Wa siku ya leo ni kwamba mimi nipungue ili Yesu akaongezeke katika maisha yangu. Kwa maana Mungu anasema katika neno lake, mimi ninakaa pamoja na walio na mioyo ya kunyenyekea na roho za kutubu, ili kuvuvua mioyo ya wanyenyekevu. Praise the name of Jesus. Ili Bwana akavuvue moyo wako, unapaswa kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Anasema kana kwamba anakaa na watu wawili walio na moyo wa kunyenyekea na moyo wa kutubu. Praise the name of Jesus. Tufungue Biblia zetu, kitabu ni kile cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 3. Meshaka utaniwekea kwa haraka na uweke kwa Kiswahili, Kizungu si mdomo yangu. Mstari wa 22 tutafika mstari wa 30. Okay, nitaenda kusoma. Biblia inasema hivi. John 3 verse 22 to 30. Tutasoma mistari mingi, itabidi mvumilie, masaa imeenda, lakini Yesu ni Bwana. Praise Jesus. Naenda kusoma, Biblia yangu inasema hivi. Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko nao akibatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakibatizwa. Maana Yohana alikuwa anjatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, afurahia sana sauti yake bwana harusi. Mstari wa 30. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Praise the name of Jesus. Unapotazama hiki kitabu cha Yohana, utaona kana kwamba kiko na tofauti na hizo vitabu zingine tatu za Injili. Yohana, Matthew, Mark and Luke. Utaona kana kwamba Yohana alijaribu kumweleza Kristo kama Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Analeta Yesu kama Mungu. Anaelezea kana kwamba tuweze kuelewa Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Na alikuweko huko mwanzo kabla ya misingi ya mbingu kuwekwa. Praise the name of Jesus. Ukisoma Yohana 1:1 inasema kana kwamba Mesha utaniwekea kwa haraka. Yohana 1:1 inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno. Kulikuwako na nini? Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye alikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa nini? Uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Praise the name of Jesus. Hapo Yohana anaeleza kuhusu Yesu kwamba Yesu alikuwa pale mwanzo pamoja na Mungu. Wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu, Yesu alikuwa pale, alikuwa ile neno, ile neno linaloleta nini? Uzima. Praise the name of Jesus. Na Yohana akaendelea kuhubiri katika jangwa. Alimtangulia Yesu, alikuwa anafanyia Yesu njia. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuwa anahubiri kwenye jangwa. Maisha ya jangwa si Rahisi. Bwana asifiwe. Ni ngumu. Kwa jangwa hakuna kitu. Yohana alikuwa akihubiri pale kwenye jangwa bila vyombo, lakini sisi stima ikipotea kidogo tu tunaangalia mbusolo. Bwana asifiwe. Yohana hakuwa na mtu wa kuangalia, alikuwa akihubiri Injili, akihubiri ujumbe wa toba. Praise the name of Jesus. Siku hizi hata tumesahau kuambia watu watubu. Wakitenda dhambi tunasema wako na tabia mbaya, tunasema ni weakness yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana hakuchoka, alihubiri. Na Biblia inasema kana kwamba watu wengi walimuendea ili kusikia ile neno. Bwana asifiwe. Mungu anatumia watu wa kawaida tu kama sisi. Yohana alikuwa mtu wa kawaida, lakini wakati Mungu anakuchagua ili akutumie, anakufanya kuwa extraordinary. Hebu tuseme hiyo kizungu. Extraordinary, extraordinary. Bwana asifiwe. Hiyo kizungu ni tamu. Najua Joshua ni mwalimu wangu wa kizungu, ananifunza kizungu siku hizi. Wewe ni mtu wa kawaida, lakini anakutumia kwa njia ya kipekee. Bwana asifiwe. Ukiangalia Matthew chapter 3 verse 1, Biblia inasema nini kuhusu Yohana? Ukifika pale nisomee tafadhali. Extraordinary.
Mathayo 3:1 inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Endelea.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia, mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu.
Bwana asifiwe. Si unaona Yohana hapa ni mtu extraordinary. Chakula chake ni asali na nzige. Ukipewa unaweza kula? Huwezi. Mavazi yake ilikuwa ngozi ya ngamia. Mungu alikuwa amemchagua na kumfanya wa kipekee. Praise the name of Jesus. Ukitaka Mungu akutumie, jaribu kuwa wa kipekee. Usijaribu kuwa kama watu wengine. Bwana asifiwe. Heri ni mtu yule asiyekwenda, usiende. Bwana asifiwe. Kaa kipekee. Praise the name of Jesus. Yohana alikaa maisha ya kipekee. Alikuwa mtu extraordinary. Alikula asali na nzige na mavazi yake yalikuwa ngozi ya ngamia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Yohana, tunachambua hicho kitabu kidogo kidogo tu. Utaona kana kwamba ndipo tunapata ule mstari ambao kila mtu anajua. Mstari ambao umefanya wengi waingie katika ufalme wa mbingu. Praise the name of Jesus. Mstari ambao hata wewe uliumbiliwa ukaokoka. Labda sijui uliumbiliwa ngani. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16 inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Yohana alijaribu kuleta Yesu na perspective ya mbinguni. Praise the name of Jesus. Anayemwamini anapata uzima wa milele. Jambo lingine ambalo tunapata katika hiki kitabu ambacho hakiko kwa Matthew, Mark and John ni kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Praise the name of Jesus. Kwamba Yesu ni ufufuo. Praise the name of Jesus. Wakati Lazaro alipokufa, Yesu alimfufua. Haijanakiliwa kwa hizo vitabu zingine, lakini Yohana alileta kutuandikia, kutuonyesha kana kwamba Yesu ni ufufuo. Praise the name of Jesus. Ukisoma John chapter 4 utaona kana kwamba Yesu alikutana na ule mwanamke Msamaria. Na wakati alipokutana na ule mwanamke Msamaria kwenye kisima, Yesu alibadilisha maisha ya ule mwanamke, kwamba Yesu alikuja kutuokoa. Praise the name of Jesus. Yesu alikuja kutafuta kilichokuwa kimepotea ili kukirejesha kwenye njia. Ndiposa alipatana na huyu mwanamke Msamaria.
Na akamuhubiria Injili na akaokoka. Praise the name of Jesus. Na huyu mwanamke Msamaria, Biblia inasema kana kwamba alienda kwenye kijiji na kuwahubiria watu. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu alikuja duniani kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akaendelea kuhubiri. Biblia mahali tumesoma tunaona utata unaingia. Leo ilikuwa inasema nini? Yohana 3. Turudi mahali pale. John chapter 3 verse 22.
Nasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Akabatiza.
Endelea.
Mstari wa 23, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
Fika hapo kwanza. Bwana asifiwe. Biblia inasema kana kwamba baada ya hayo, baada ya Yohana kuhubiri kwenye nyika, Yesu alitokea. Praise the name of Jesus. Unajua wakati mwingine Yesu akitokea tunataka mambo yakuwe mazuri. Lakini hapa ni kama si hivyo. Wakati alitokea watu walianza kwenda kwake awabatize, wakaacha kukuja kwa nani? Kwa Yohana. Kanisa ingine inafunguliwa pale, washirika wanatoroka. Tunakuja tunaambia Reverend, unaona ile kanisa imefunguliwa pale. Watu wote wanatoka hapa wanaenda huko. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Yohana. Alisema nini mstari wa 27?
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Amen. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Praise the name of Jesus. Yohana alikuwa anajua kana kwamba yeye si Kristo. Alikuwa anakuja kumwandalia Yesu nini? Njia. Alikuwa anajua wito wake. Hata wakati watu walipomtoroka, Yohana hakupoteza wito wake, hakupoteza maono. Praise the name of Jesus. Alikuwa anajua it is not about me, it is about God. Praise the name of Jesus. Siwaambie mwenzako asipoteze maono. Eka kwasya woni mwendwa. Praise the name of Jesus. Wacha kupoteza maono. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alikuwa anajua huduma wangu, my ministry, I know my ministry is not about me, it is about Jesus. Praise the name of Jesus. Watu wakamwendea Yesu, akaanza kuwabatiza. Nao wanafunzi wa Yohana wanakuja wanamwambia tazama. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kawaida. Hata ukifungua biashara mwingine atakuja kuambia tazama yule anatumia madawa. Bwana asifiwe. Usimusikilize. Praise the name of Jesus. Yohana alijua wito wake kana kwamba it is about Jesus. Praise the name of Jesus. Yohana hakukasirika kwa sababu watu walimwendea Yesu wakambatizwe. Hapana. Huduma alikuwa anajua ni ya nani? Ni ya Kristo. Na alikuwa amekuja kumwandalia njia. Wakati mwingine katika maisha, change can come. Praise the name of Jesus. Na inategemea wewe ile change unaipokea aje. Wakati mabadiliko yanakuja kwa maisha yako, inategemea inaenda unaipokea namna gani. Ukisoma hapo juu unaona kana kwamba kuna mstari mdogo umesema kwa maana Yohana hakuwa ametiwa gerezani. Inamaanisha kana kwamba huduma yake ilikuwa karibu kufika nini? Mwisho. Kwa maana ukitiwa gerezani utakuja kuhubiri? Hapana. Alikuwa sasa ana handover kwa Yesu. Si ndio? Ama ni aje? Ama namna gani ndugu zangu? Alikuwa handover ministry to Jesus. Kwa Kwa maana yeye kazi yake alikuwa amekuja kumwandalia Yesu, ndiposa Yesu achukulie. Yohana alihubiri kwenye nyika miaka 30, for 30 good years, ndio Yesu akatokea. Praise the name of Jesus. Na wakati Yesu alitokea, Yohana alimpokea. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine sisi hatutaki change. Tunataka tu kukaa ile maisha tumechagua. Tunataka tu kukaa maisha ya kawaida. We don't want change. Change inafinyilia na njua. Lakini ni vizuri uipokee kwa positively. Unajua kiburi ndicho kinafanya tusipokee change positively. Praise the name of Jesus. John angekuwa na kiburi angesema achana na huyo. Nilijua tu atakuja kuniharibia. Nilijua tu. Lakini Yohana alikuwa anajua ni yeye alikuwa anapaswa kupeana huduma yake kwa Yesu Kristo ili akaweze kuendeleza. Hii haikuwa mara ya kwanza kwa Yohana na Yesu kukutana. Bwana asifiwe. There is always a second chance. Praise the name of Jesus. Yohana alikuwa amekutana na Yesu kitambo sana, wakiwa bado kwenye tumbo za mama yao. Niwekee Luke 1. Luke 1:36 hapo hivi. Biblia inasema hivi, tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba na mtoto wa kiume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa 6 kwa yeye aliyekuwa tasa. 37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka. 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hadi katika nchi yenye milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yudea. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wakati malaika alipokujia Mariamu na kumwambia kana kwamba tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Bwana asifiwe. Unajua Mariamu labda alichanganyikiwa akashindwa, hata nikielezea watu watanielewa. Lakini malaika wa Bwana akamwambia, na hata tazama, relative wako ambaye ni Elisabeti hata yeye ako na nini? Ako na mimba. Hapo Mariamu akachukua nguvu, akasema nitaenda. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine unapopitia hali, ni vizuri kumtafuta mtu ambaye anapitia hali kama yako. Bwana asifiwe. Mariamu alikuwa anajua hii mimba yangu ni ya Roho Mtakatifu, na nikielezea watu hawatanielewa. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kuelezea mtu shida yako ambaye hajapitia hiyo shida akuhukumu. Lakini ukienda kwa mtu ambaye amepitia hali kama yako, ukimweleza atakuelewa. Mariamu alijua kana kwamba Elisabeti atanielewa, kwa maana amebeba mimba katika uzee wake. Bwana asifiwe. Ndio nasema kana kwamba wakati Mariamu alifika kwa Elisabeti, wakati Mariamu alimwamkia Elisabeti, kitoto kililukaluka. Bwana asifiwe. Huyu mtoto alikuwa amekaa sana kama hajacheza kwa tumbo ya mama yake. Lakini wakati alisensi Yesu, sema kusensi. Wakati alisensi nguvu za Yesu, ndio nasema kana kwamba kitoto kichanga kilifanya nini? Kililukaluka kwenye tumbo ya mama yake. Bwana asifiwe. Sijui ni nini imekufa katika maisha yako siku ya leo. Sijui ni nini imekufa. Labda ni biashara yako. Labda ni ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kusense. Bwana asifiwe. Today we are going to sense the power of Jesus. Bwana asifiwe. Wakati unaposense kitu, hata kama hujakiona, unaamini kwamba kitatokea. Praise the name of Jesus.
Elisabeti, Yohana alisensi Yesu akiwa kwa tumbo ya mama yake na akarukaruka. Mchana wa leo nakuja na neno la unabii kwenu kwamba kilichokufa ndani ya maisha yako kitaenda kufufuka, kwa maana Biblia imesema kana kwamba Yesu ni ufufuo. Praise the name of Jesus. Na siku ya leo Yesu ako mahali hapa, anaenda kufufua. Praise the name of Jesus. Amesema anakaa na walio na mioyo ya kunyenyekea na roho za kutubu ili kufufua. Praise the name of Jesus. Ili kufufua roho za wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Unahitajika tu kuwa mnyenyekevu. Praise the name of Jesus. Mchana wa leo Mungu anaenda kufufua kilichokufa katika maisha yako. Haijalishi ni ndoa yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna ndoa zingine zimekufa tu na hatusemangi, lakini ukiona inakufa, tafuta mtu ambaye yake ilikuwa imekufa kitambo na ikafufuka. Ukitaka kuja kwangu. Bwana asifiwe, tutaongea. Praise the name of Jesus. Ni kwa maana ni vizuri kutafuta mtu ambaye amepitia hali kama yako. Ukienda kwa mtu ambaye hajaolewa na ndoa yako inakufa, my friend, hatakwambia kwani lazima uolewe. Kwa kina ndoa kukaliki. Jenzi wanakuita kwa kina ndoa siku hizi. Eh? Kumbe kwa kina ndoa si mbali, unaweza enda urudi jioni. Praise the name of Jesus. Kwa kina ndoa kuna kuvumilia. Bwana asifiwe. Tafuta ushauri kwa mtu ambaye anapitia shida kama yako. Kama ni biashara inakufa, usiende kutafuta CEO wa company, atakupoteza. Tafuta mwanabiashara mwenzako akupee mawaidha. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawaambia kana kwamba kilichokufa ndani yako kinafufuka siku ya leo. Wakati Yesu alikutana na Yohana wakati ule alilukaluka. Alikuwa amekaa sana bila kucheza kwa tumbo ya mama yake. Na unajua hata Elizabeth angesema, wewe unaweza sema mtoto wako achezi na wewe ni mzee. Hata watakwambia unajuaje ni mtoto na wewe ni mzee. Na si ndio? Wewe sasa mtu wa miaka 90 akipata mimba, aanze kutuambia hata mtoto imagine achezi. Mimi nasikianga tu achezi. Sisi tutamwambia tutajua aje ni mtoto na wewe ni mzee. Lakini Yesu alipokuja, Yohana akasensi, akafanya nini? Akalukaluka. Praise the name of Jesus. Sitaki kuhubiri sana kwa sababu sasa ni saa 8. Na leo tunaenda kusensi. Sema kusensi. Praise the name of Jesus. Si tusimame. Karibu mchungaji.